Sasa hivi tunafanya kazi na wanasheria, hatujui sheria. Ndio maana naona kuna mtu anatukana tu watu mitandaoni na kila kitu, sheria inaenda kumbana sasa hivi. Nadhani mlango wa jela umefika ufunguke dhidi yake. Huwezi kumtukana Khadija Kopa for nothing. Na afunguliwe mlango wa jela, akae jela, atajifunza namna ya kuweza kuwa na step kwenye baadhi. Huko Zanzibar ambako ndio huyo mama anatoka, mama ambaye tumemuona, mama zetu walikuwa na mheshimu na kila kitu, unaenda kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii na ukishauriwa hutaki. Afunguliwe mlango wa jela.
Na kuhusiana na GIGY Money ile alipokugusia na wewe kuhusiana kwenye lile jambo pia.
GIGY, mimi naona GIGY ni mtu ambaye anahitaji maombi kama anavyofanya, anaenda kanisani. Kwa hiyo ni kwenda kumuongezea yule pastor sadaka ili amuombee vyema aweze kubadilika kitabia, kwa sababu najua kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea unaweza ukaona ni normal, lakini kumbe ni mtu ana matatizo. Umeelewa vizuri? So tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kutoka kwenye hilo dimbwi alilokuwepo, arudi kwenye njia ambayo ni sahihi na maisha mengine yaendelee, kwa sababu ni dada yetu, tutamfanyaje? Ni dada yetu ya. Mimi ninazo video za MWIJAKU yuko na wanawake. Sijataka kuzipost kwa sababu ya mke wake na mheshimu. Ni mtu gani wa dini hivyo? Alete mdomo nizipost, ninazo. Yuko huku anambusu huyu, anambusu huyu, anafanya vitu vya hovyo. Siposti kwa sababu naona ni taleta matatizo kwenye ndoa. Ni mtu wa dini huyu. Akiniambia MWIJAKU yeye ni mtu wa dini, tawaonesha umma kwamba sio mtu wa dini, ni shetani, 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 shetani. Tawaonyesha mimi ninazo hizo video.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.